Na hadithi yetu kabisa. Kwa hiyo yani kwa mfano kama hapo, ina maana hizo faini sio za kawaida unazochukulia kwamba hivi ni faini tu, kwamba kama kibuyu ambacho nimekuonesha hiki hapa ambacho tumekiweka hapo kinakuwa na dawa nyingi. Sasa kule utoi faini labda 30,000, hapana. Utatoa dawa moja ambayo wewe unaitumia, utampatia yule mzee. Yule mzee atachukua, atakuruhusu uendelee na safari yako, ila hawezi kukuuliza unaenda wapi, atakuruhusu kwamba njia yako hii. Kwa endapo sehemu nyingine tena ukikosea, unaweza ukajikuta dawa ni nyingi zaidi ya 1000 humo kwenye kibuyu. Kwa hiyo utakuwa unatoa tu dawa, lakini unaendesha kwa uzuri. Alafu uzuri, unaweza ukawa usitoe dawa yako yakatoa mtu mwingine, abiria ambaye uko naye, mnaenda safi, mnacheka na mnasafiri kwa muda, mnaweza mkajikuta mnatumia muda fulani, lakini ni haraka tu mnajikuta mmefika sehemu hiyo.
Hiyo kwa njia ya ungo, sindano.
Vyote ambavyo natumia, kama safari ndefu basi sindano, kama safari fupi basi mtatumia ungo. Unanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, mkifika sehemu husika basi lazima mfate taratibu. Huwezi ukafika kwenye uongozi wa watu kwenye ukaamua tu ukaingia ndani ukafanya vurugu ukafanya unachokitaka, bado utawajibishwa. Sasa kuna makosa mengine ambayo unaweza ukawajibishwa mpaka kifo, kwa ukajikuta tu ulikuwa Ulaya lakini umefanya makosa kule, umeshauriwa kule kule, lakini wewe upo Tanzania huko. Kwa asubuhi tu utasikia tu fulani haamki bwana, fulani haamki, kumbe ushawajibishwa huko Ulaya.
Ukiwa umebaki Tanzania, lakini
Wewe mwili unabaki Tanzania, lakini Ulaya ulienda kikazi
unakuwa mfu Ulaya.
tayari, na maana umefariki, ni moja kwa moja hiyo. Umeona? Sasa baada ya hapo unapoingia ndani kwa mtu kwa ajili ya kufanya labda au uhalifu au kitu chochote. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia, lakini kuna udhibiti wa kusema labda wewe unataka umzuie nani huyo mtu ambaye ni mchawi asiingie ndani kwako. Watu wengi sana wanakuwa na imani kwamba unatakiwa uweke mikaa sijui nini na nini, umeona vitu baadhi, lakini hivyo ni vitu ambavyo sio.
Wengine wanakuambia uvute bangi.
Uvute bangi kwamba ufanye hivi, inaita majini. Hapana, kwamba unapovuta bangi kwa mchawi anakuwa anakuja tu, sio kwamba unamzuia. Lakini kitu ambacho unatakiwa utofautishe kwamba maji na mafuta havikai pamoja. Namaanisha nini hapo? Kwamba mchawi na majini huwa haviambatani pamoja. Majini huwa yanatumika katika vitu vingine, lakini sisi wachawi tunakuwa na shughuli zetu. Basi pale unapotumia bangi, majini huenda yakakaribia sehemu hiyo kutaka majini, labda kwa mfano ukatumia zile udi labda ambazo zinaita majini yakakaribia, na sisi kuja kukaribia, kwa sababu tunajua kwamba hapa panaweza kukatokea kitu fulani, basi ugomvi mkubwa. Kwa hiyo na ndio maana vitu hivyo sio kwamba vinakataza. Kitu ambacho kinazuia kabisa ni imani yako wewe kumwamini Mungu, kumsogeza katika maisha yako, ndio kitu ambacho unaweza ukamshinda mchawi. Kwa Mungu pekee ndio ambaye ana nguvu ya kukufanya wewe ukaishi salama, usiweze kukutana na haya mambo mbalimbali ambayo wachawi wanafanyiwa. Sometimes unaweza ukaamka ukakuta shingo linauma, kumbe wewe ulikuwa unasogeza mahindi ya mtu. Umeona, usiku mzima umelala, umehisi labda umelala kwenye 5 kwa 6, 7 kwa 8, kitanda kizuri, mto mzuri, labda ukanunua ile mito ambayo inatoka na nani kabisa na zile wanaita pamba ile soft, lakini asubuhi unaamka shingo linauma. Kwa hiyo jua tu kabisa umepitiwa, lakini usitake tu kupeleleza kwamba ulikuwa unafanya kazi gani. Hata kama unafanya kazi za ofisini, basi jua tu umepitiwa, labda ulikuwa unabeba mahindi, umepelekwa shambani, ulikaliwa shingo, so unakuta kile kitu kinakuuma. Hiyo mifano hai, kuna baadhi ya watu unaweza ukakuta wewe hata ukifanyishwa hivyo vitu huwezi ukaumia kiungo chochote. Inatokea kwenye mazoezi au katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Unakuta mwanadamu fulani amezoea mazoezi, anafanya mazoezi au kazi zake ni mazoezi tosha. Kwa hata ukimbebesha kitu hapa Asubuhi anaweza kajikuta yuko salama, lakini wewe unakuta umezoea tu kushika mouse ofisini, kufanya hivi. Kwa hiyo ukabebeshwa kile kitu kizito au ukafanyishwa shughuli yoyote ambayo wakaona wenyewe wanakutesa, lazima ukute mshtuko wa viungo, kama vile ambavyo unakuwa mtu hujai kufanya mazoezi muda mrefu, lakini umefanya mazoezi, lazima mwili ufanyeje? Uvunde, na ukivunda lazima viungo vifanyeje? Vikuume. Sasa inategemea kwenye jambo ambalo wamekufanyia, labda walikuwa wamekupanda kama farasi, unaweza ukatumika kama farasi, ukapandwa mgongoni, wanakutembelea hivi, na wanakupanda watu 10 labda, ujijue unahangaika, afu unapigwa makalioni, tembea mjinga wewe, wewe unatembea tu ujielewi. Sasa hicho kitu asubuhi unaweza ukakuta kinakuletea matatizo, au kama mwili wako upo strong basi unajikuta uko fresh, lakini mara nyingi sana unakuta unatumika katika hivyo. Ila vitu vyote ni kujitesa pasipo kumkimbilia Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi sana ambalo wewe unatakiwa ulizingatie kuepukana na vitu hivyo, kwa sababu mwisho wa siku hapo ndo unagundua kwamba Mungu yupo. Katika nguvu zetu sisi tunaelemewa, lakini katika upande wa Mungu mtu yoyote hatuwezi tukamwingilia kijinga kijinga. Kwanza ukienda kwenye nyumba ya mtu ambaye ni mtu wa Mungu, kwanza unakuta moto mkubwa unawaka nyumba yote. Na ndio maana mtu ambaye ameokoka na yuko wazi mbele za Mungu, lazima utakuta anapigwa vita kwamba huyu ni mchawi. Kwa sababu gani wanasema hivyo ni mchawi? Kwa sababu yule mchawi anapoenda kuloga pale, ameokoka kisabiti kwamba mchawi akapeleka tuhuma kwa yule mtu kwamba ni mchawi. Ni pale matukio ambayo mchawi anafanya lakini anashindwa. Yaani unakuta anaenda kwenye nyumba ya mtu anafanya anachokitaka, lakini kuna nyumba anaenda anakuta ile nyumba katika mmoja au moja kati ya watu ambao wanaishi kwenye nyumba hiyo ameokoka, basi ile nyumba yote itakuwa na usalama. Yaani Mungu alivyokuwa na upendo, unaweza wewe ukakaa kwenye nyumba moja au hata nyumba zikapakana na jirani, lakini kwa sababu yako wewe basi kukawepo na ulinzi mkubwa sana ambao kupitia yule mtu mkasalimika watu wote. Kwa hiyo lile jambo wanaliweka kwamba wachawi watakufikiria kwamba wewe ni mchawi kuzidi wao. Kwa hiyo unaweza ukapewa kashfa hizo kwamba wewe ni mchawi, lakini wewe ni mcha Mungu na unatakiwa kukaza mbele kwa kuwa wewe unakuwa unajijua na una Mungu kweli. Kwa hiyo sifa nyingine ya mtu aliyeokoka, kwanza anakuwa na usaidizi. Unawezekana usionekane moto, lakini vikaonekana vitu vingine ambavyo labda ni upanga ambao anakuwa ameshika labda mtu mkubwa zaidi ambaye ni malaika. Unaelewa? Kwa hiyo mchawi sasa pale anaposhindwa ndo anakuletea zile kashfa kwamba fulani ni mchawi, ni mchawi, kwa sababu wewe upo katika dini yako. Na vile vile anaweza akakuzushia hivyo kwa kuwa yeye naye pia anaenda kanisani. Sio kwamba mchawi hana nafasi ya kwenda kanisani. Mchawi anaenda kanisani vizuri tu, lakini mara nyingi sana unaangalia makanisa ambayo yamebezi sana kwenye biashara. Kama ilivyo kawaida sasa hivi utasikia manabii huku wanatumia mafuta, umeona? Lakini huko mbele nitatolea faida ya yale mafuta ambao wanasema ni mafuta ya upako. Yana siri kubwa kwenye upande wa wachawi na sehemu ambako yanatoka, na watu wengi sana wanaamini yale mafuta. Lakini sitaki kuyaweka sana, lakini mwishoni nitataja yanatumika vipi na yanatoka wapi na ukweli yako vipi. Unajua vitu vichache ambavyo vinatumika kwenye Biblia watu wanachukulia nafasi kubwa. Aidha kitu kidogo kikajitokeza, basi kinachukuliwa nafasi kubwa na kinaongezwa na uongo fulani ambao kibinadamu basi wanachambua, wanazalisha vitu vyao. Hizo zote zipo kwenye kampeni ya Freemason. Kwa hiyo kuna kampeni za Freemason, lakini vile vile kuna issue za wachawi. Kwa watu mnatakiwa mtenganishe vitu viwili kama hivyo. Unaona? Sasa tunazungumzia kwa yule mtu ambaye sasa unakuta anavamiwa, unakuta moto mkubwa ambaye mtu ameokoka. Kwa hiyo kitu ambacho nakuasa au na mwandishi wa habari kwamba jambo la kuokoka ni jambo zuri sana, kwa sababu linazuia mambo yote. Yaani mchawi hawezi Chochote kile. Umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Nafikiri kwa sasa hivi tuishie hapo.